Uamuzi wa majaji watatu uliidhinisha ushuru wa nyumba kupitia sababu tatu pamoja na kwamba sheria ya ukusanyaji wa ushuru wa nyumba haikiuki katiba. Kesi zilizowasilishwa kotini kupitia kwa misingi ya ukusanyaji wa katiba, kutozingatiwa kwa maoni ya Wakenya na kutilia shaka mamlaka ya ukusanyaji wa ushuru kutekeleza shughuli hiyo sasa zimezimwa.
Are of the view that the Act does not offend the principle of devolution because the Affordable Housing Board under Section 16 has representation both national and county.
Petitions do not meet the threshold set out in Anarita. Thirdly, that the petitions lack precision as to which human rights have been infringed and do not indicate whether the said limitation is not that which is provided for under Article 24 and not qualified under 25.
We further note that the National Assembly that held consultations with various government agencies, including the State Department of Housing and the National Treasury and the State Law Office, offering opportunities for them to submit representations to the Joint Committee.
Niliweza kushirikiana na wananchi kutoka mji wa Thika ili kujua maoni yao.
Hii mambo ya affordable housing hii ni kama ya kukoni watu juu sasa unalipia nyumba, unakatwa mshahara, hii nyumba ijengwe, alafu hii nyumba ikijengwa unaendelea tu na kulipa. Kwa hivyo hakuna tofauti na yenye unaenda kukodishwa huko nje, ni kama hii ni hiyo tu. Sasa hii ni kukoni watu kwanza, na kwa nyumba ukienda kuingia nyumba unaenda kuingia nyumba ya mwenyewe. Sasa hii nyumba ni ya mwenyewe, si yako.
Sijapendezwa na hilo jambo kwa sababu walikuwa wamesema hiyo pesa itakuja isaidie watu wa kiwango cha chini cha maisha, lakini hivi sasa venye wamesema lazima mtu akuwe na mshahara yenye inakatwa direct. What happens to the hustlers kama watu wa bodaboda ama sisi mama mboga, tutaweza aje kupata hizo nyumba? Alafu pia wakati tuliregister we knew that we could access it. What happens? Itakuwa refunded the registration?
Na kulingana na mambo ya house levy na kutu promise mambo ya nyumba, mi naona ya kwamba nyumba haifai tuusiwe. Hii nyumba imejengwa kwa land yetu na hao watu developers that are private developers. How comes umejenga nyumba kwa nyumba yangu, kwa shamba langu, alafu tena unasema unataka kuniuzia? Hii sasa mimi vile naona it's unconstitutional na nyumba sipewe wananchi bure. Kuna watu wenye wanaishi slums. Mbona wasileta hao watu wenye wanatoka slums wakuja wachukue nyumba, ati wanakuja kuambia watu wenye wameajiriwa wausiwe tena nyumba? Sasa which means hii serikali ni ya matajiri.
Hata baada ya mahakama kutoa mswada wa kodi za nyumba, wananchi wameonyeshwa kutoridhishwa na masuala hiyo, wakisema kuwa itawaathiri kimaisha. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, langu jina ni Lucy Kimanthi.